Popote utakapokuwa, uzima ukatembee na wewe.
Wherever may life walk with you.
Ukisoma vizuri Bible inasema ule uzima uliokuwa ni neno, uliokuwa ndani ya neno, ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na ile nuru yang'aa gizani, wala giza halikuyaweza.
You read the Bible says that left of the word that was in the word. The word was the light of people, and that and darkness could not comprehend.
Neno giza, giza ni kundi moja na shetani.
The word darkness, darkness is in the same group with the
Giza ni kundi moja na magonjwa.
is in the same group with disease.
Tukiweka leo Mungu awe pale kulia, shetani awe kushoto hapa, tuanze kugawanya vitu makundi makundi.
If good will be on the right side, the devil on the left side here, and we start to put things in groups.
Sisi tunaenda kundi lipi?
Which group are we going to go to?
Tunaenda kundi la wapi?
We're going to the group of, we're creating the image of, where the children of, we go to the group of, to the group of God, to the group of God.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wa nani? Tumeokoka ni wana wa nani? Tunaenda kundi la nani? Sema kundi la Mungu. Sema kundi la Mungu. Furaha inaenda kundi la nani?
Joy goes to which group?
Afya kundi la nani?
Health to which group?
Utajiri kundi la nani?
Riches to which group?
Mafanikio kundi la nani?
Prosperity to which group?
Nuru kundi la nani?
Light to which group?
Ushindi kundi la nani?
Victory to which group?
Uchawi kundi la nani?
Sorcery which group?
Magonjwa, umaskini, kutukana, uchawi, uizi, uharibifu, kilio.
Disease, poverty, witchcraft, thief, destruction, crying.
Magonjwa sio kundi lako,
Disease is not your portion.
ni kundi la shetani.
It is the group of Satan.
Umaskini sio kundi letu, ni kundi la shetani.
Poverty is not our portion. It is a portion of the enemy.
Lazima uelewe, Yesu alipokuja alikuja kututoa kwenye kundi hilo akatupeleka kwenye kundi lake.
You must understand, when Jesus came, he came to remove us from that group and put us to his group.
Bible inasema naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bible says, and he saved us from the hands of darkness, moved us and put us into the kingdom of the child of his love.
Bible inasema alichukua ile hati ya mashtaka yenye uadui juu yetu akaifuta msalabani, isiwepo tena.
Bible says he took that is the condemnation and removed it from the cross, that it should not be there again.